Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba dalili tano kwamba bado anakupenda. Maisha yako ya hapa duniani, yawezekana uliwahi kuingia kwenye mahusiano. Baada ya kuingia kwenye mahusiano, mara ghafla mahusiano yale hayakuweza kudumu, yakaja yakavunjika. Lakini mbali na kuvunjika, kuna ishara, kuna mambo, kuna vitu unazidi kuviona kwa mpenzi wako vinakuwa vinakuchanganya. Unakuwa na maswali mengi na haupati majibu. Lakini leo nataka ukiona ishara hizi tano, jua bado anakupenda. Ishara ya kwanza kabisa, unashangaa kwamba anakuwa na wivu juu yako, hususan pale unapoposti mtandaoni au kitu chochote kile. Kuna reaction fulani anazionyesha au kuna comment fulani ataziweka pale. Lakini muda mwingine unashangaa kama anageuka ghafla, kama anakufosi au muda mwingine anakushambulia. Sasa ukiona ni hivyo, jua kwamba bado anaumia kwa ajili yako, bado anasumbuka kwa ajili yako, bado anateseka. Sasa it's up to you kwamba je, unamuona bado anakufaa? Una uwezo wa kuanzisha mahusiano naye tena? Ukiona hivyo, jua bado amefungua milango kwa ajili yako. Lakini cha pili, kwamba unashangaa huenda anatuma ishara za kukutamanisha. Kuna namna fulani aidha ataposti mitandaoni au atafanya jambo fulani ambalo, au kama ni mtu ambaye huwa mnapishana, kuna nguo fulani atavaa au kuna vitu fulani ataongea au kuna mazungumzo fulani atakuwa anasema ya kukutengenezea mazingira ya kumuhitaji. Sasa ukiona ni hivi, jua kwamba bado anaumia kwa ajili yako na bado anakupenda. Lakini ishara ya tatu, unashangaa kwamba mpenzi aliye naye bado anamtishia juu yako. Ukishangaa ugomvi wao mwingi na mpenzi wake mpya, unashangaa anakuwa anasema, bana, usipokuwa makini mimi nitakuacha bana. Kwanza mimi mwenyewe huelewi, mbona huyu nilikuwa naye, huyu alikuwa hivi na hivi. Sasa unashangaa anakusifia tena kwa mpenzi wake mpya. Ukiona ni hivyo, jua kwamba bado anakuhitaji, bado anakupenda, ila inawezekana idha anaogopa kukuambia au kwa sababu ya mazingira aliyopo au kwa sababu ya reaction iliyotokea, ugomvi uliotokea, basi bado anaogopa kukuambia, lakini kihalisia bado anakupenda. Lakini cha nne, unashangaa akiwa kalewa ndo anahitaji mzungumzi, akiwa amelewa ndo anahitaji muongee, akiwa amelewa ndo utashangaa na kutumia message, tuonane sehemu fulani tufanye. Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye kwamba anaondoa ile aibu ya kawaida kwa kulewa au kutumia pombe, alafu ile aitumie kama kigezo na njia ya kuweza kutengeneza ukaribu au kutoa zile hisia zake za ndani au kukwambia kile kitu anachokiwaza ndani. Sasa ukiona hivyo, basi jua anakupenda bado. Lakini ishara ya tano na ya mwisho, unashangaa hajaingia kwenye mahusiano mapya. Unashangaa umeachana na mpenzi wako, ni miezi 6 imepita, mwaka mmoja umepita, miaka 2, miaka 3, na unashangaa tumeachana muda mrefu sana. Inawezekana mwenzake yeye ameshaanzisha mahusiano mapya, ameshazaa na watoto, lakini yeye bado ni single ready au ni single man. Sasa ukiona hivi, jua bado kuna kovu fulani la mapenzi ambalo ulimwachia, ambalo mpaka leo linamtesa na hataki kuingia kwenye mahusiano mapya. Ukimwona hivi, jua bado anakupenda. Sasa ndo maana nataka kwamba ukiona ishara hizi, wewe mwenyewe kwa upande wako lazima ufanye tathmini. Je, umuone huyu bado nina uwezo wa kwenda naye, naye bado naye uwezo wa kuishi naye, bado ananifaa, tuna uwezo wa kutengeneza kuelewana tukarudi kama zamani. Lazima ufanye maamuzi ya kina mazuri ambayo hautokuja kujutia baadaye. Mimi naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. Msisite kusubscribe kwenye channel hii ili muwe wa kwanza kupata kila notification ya mafunzo yanayoendelea kila siku ya Mungu. Asante sana and see you on the next lesson.